Fungua.
You look beautiful.
Thank you very much.
Sasa amka usimame. Amka usimame mafans wakuone. Nataka usorore huyu mtu vizuri, msorore vizuri. Tuone. So unaona maisha na Mungu sasa.
Maisha ya God.
Maisha na Mungu sasa.
Huwa inaenda hivyo.
Maisha na Mungu.
Mkiambatana na Mungu. Pia Mungu ana eh?
Maisha na Mungu. Lakini ungekuwa kwa hiyo dini yako ingine, ungekuwa umechaza chaza manywele kwa kichwa.
Alafu tena na kuparara hata nashangaa. Eti unakuwa na magari lakini umeparara.
Unaparara na mbona? Umeparara. Yaani umejua wanasemanga mwingine
Hata nashangaa. Nijaribu kununua mafuta ya kujipaka haikuji.
Hiyo inaitwa you are faking life. That is not your life.
Imagine juu ya tamaa.
You are fake. Hello guys, hello guys manze. Welcome to Kitoo Smart KE TV official. Hapa ndo channel tunaleta udaku. Kwanza ndaanza kuleta kila mtu atupee story yake. Tuulizane tuone nani anaitwa nani? Nam TV ameoa ama bado? Tuulizane Becky bwana yake amepata mzee ama bado, kwa sababu nataka Becky apate mzee nimpee dawa za kushika mimba haraka haraka. Nataka kupea Becky mzee kwa sababu watu wanasemanga Becky ni wangu. Lakini ama tujaribu kutafuta mtoto na Becky.
Kakue keupe.
Kakue keupe. Okay, yeah, iko. So lakini Becky ni best yangu. Venye tunapenda kuenjoyana na Becky. So watu wanadhani mimi niko na mtu si, but tuachane na hiyo. So tuko hapa, ushaongea. Nani amekuambia uongee wewe? Muthoni. Muthoni ako na kimbele mbele hapa saa hizi anaongea tu ati na mimi sijamwambia aongee. Anyway, tuko na Muthoni ndani ya nyumba. Tukiongea hivi mama yake amekaa pale na sitaki mama yake akuja hapa saa hii. Nataka pia nisikize Muthoni kwa upande wake kwa sababu wamekuwa hizi maeria, wamesema walikuwa hizi maeria, kuna mtu alikuwa amekuja kuona tao, wakarudi hivi na bado wakasema wako na mazishi. Ni ukweli? So Muthoni akaweza kusema, mama akakuja hapa na akasema anaita Muthoni wakuje wanipee udaku hapa. Nami ni nani? Nikaambia Otis, Marcus ya wako. Nikaambia Otis washa kamera. So tukiongelea hivi sasa tukiendelea kuongea tutaka tusikize tuone Muthoni anasema aje. Kando na hiyo bado Marcus, Becky anakuja ndo tuweze kuwa one team tukiwa na wale wengine wako, lakini I think wataingia anytime. Marcus na Nam TV wanashughulikia video kwa ofisi. Karibu.
Thank you very much.
Umefungua nywele?
Nilifungua.
You look beautiful.
Thank you very much.
Sasa amka usimame. Amka usimame mafans wakuone. Nataka usorore huyu mtu vizuri, msorore vizuri. Tuone. So unaona maisha na Mungu sasa.
Maisha ya God.
Maisha na Mungu sasa.
Huwa inaenda hivyo.
Maisha na Mungu.
Mkiambatana na Mungu. Pia Mungu ana eh?
Maisha na Mungu. Lakini ungekuwa kwa hiyo dini yako ingine, ungekuwa umechaza chaza manywele kwa kichwa.
Alafu tena na kuparara hata nashangaa. Eti unakuwa na magari lakini umeparara.
Unaparara na mbona? Umeparara. Yaani umejua wanasemanga mwingine
Hata nashangaa. Nijaribu kununua mafuta ya kujipaka haikuji.
Hiyo inaitwa you are faking life. That is not your life.
Imagine juu ya tamaa.
You are faking. Yaani wewe unajua tu huwezi pata gari, you fake uende upate gari.
Imagine.
So stop faking your life. Now you are not fake. Unaona wanasemanga ile urembo wako ulio nao bila kuongezea manukato. Manukato ni nini?
Kama mimi ni no, no.
Manukato ni nini?
Si manukato. Bila kuongezea manini hizi mamikorogo hizi.
Manukato ni nini? Mamikorogo. Wasichana na mikorogo. Mwingine anaweka eyelashes zinakaa hivi. Nilikutana na mwingine tao. Nilikutana na mwingine tao CBD. Ukiteremka hivi utokee archives. Ameweka mrefu hivi. Mpaka nikashindwa huyu sasa hii mvua ikamkuta hapa. Ama sasa achana na mvua sasa. Sabuni imuingie kwa macho afanye hivi akiwa hapo CBD.
Zinaingia kwa macho.
Anang'oa zote. Sasa wewe kaa na maisha yako.
Imagine kama mimi ni I'm natural.
Wachana na huyo sasa.
Si ndio?
Kuna mwingine amepaka. Sasa naona huku mbele ni mzungu. Kwa masikio hapa nyuma ni Mwafrika. Sasa nikajiuliza, huyu ni mzungu Mwafrika.
Hata anakaa Mwalbino.
Sasa nikakuja nikaona kumbe wimbo Diamond aliimba akisema mzungu mweusi.
Imagine.
Hiyo wimbo ina applyiwa hapa.
Lakini mi huwa nashangaa watu wakitaka kuwa weupe huwa wanatafuta vitu za kuwafanya wakuwe weupe, si ndio? Lakini mbona mtu akitaka kuwa mweusi haipatikani?
Ndio mimi nashindwa.
Huwa kunaendaje?
Juu kama mimi nataka niwe mweusi sana.
Kuwa mweusi tafuta tu Tafuta mimi si mweusi.
kabisa, kama Kitoo.
Mwingine sasa akaniambia hivi. Mwingine akaniambia hivi. Ukitaka kujua demu ni mrembo na ako sawa, first date mwambie babe. Out. Mnaenda mna swim.
Makeup zinatoka.
Hata wengine wanatokanga hapo wameparara, unaona watu wako nje.
Hata wengine ni wazee, unajua hivyo? Wengine ni wazee, ni hizo vitu zime nini?
Mtu anatoka hapo mwili ameparara inakaa nyeupe pepepe, unachukua tu kakichitu unafanya hesabu hapo kwa mwili. Umepata ile mwili yenye ukiandika manamba zinaonekana.
Inaitangwa the power of nini? Of makeups.
The power of makeups. So if you are outside there and you use the power of makeups, Stop using.
Wakae kama Becky. Aki Becky anakuanga mweupe vizuri, si ndio? Naona miguu yake ni nyeupe, mikono, kila kitu ni Becky ni mweupe naturally.
Becky si mweupe. Maika naye vizuri. Maika naye vizuri.
Kulingana na nikijiangalia mimi na nimwangalie mimi si mweupe, yeye ni mweupe.
Ni Marcus anampakanga rangi.
Hakuna, wewe acha kumwekelea, sijaiona.
Aki-edit video. Yes.
Mimi hata ile siku Becky alikuwa amenitembelea, alikuwa tu bado mweupe na hakuanga amejipaka makeups.
Basi.
Kwa hivyo yeye ni natural weupe, si ndio?
Natural beauty.
Yeah, Becky ako sawa. Yeah.
Yes. Hii Becky akapaka makeup sasa anaweza kaaje?
Wa. Italingana.
Italingana.
Si hata Waarabu huwa wanapaka makeup na bado wana nini?
Na wanakaa. By the way, wazungu wanapakanga makeup. Wazungu. Sasa pata mzungu.
By the way, hawapakangi, wanakaanga tu natural.
Hii story imetoka wapi? Sawa. Sasa Muthoni. Oh, imetoka. So Muthoni
Hizo vitu za kufake, yani we were talking about things.
We about Faking.
Yeah.
To stop faking.
Yeah. Just stay natural.
Hii kuja kaa podcast sasa. Director podcast, andika hapo chini. We don't fake. Tukitoka hapa tunaingia hiyo podcast ya faking life outside there. Lakini mwingine akasema fake it until you make it.
No, it will depend what you are faking.
Aya, wewe ulifake nini?
Like me, I was faking. Okay. You say fake it until you make it.
Unajua kuna siku nilitoka mahali nikaingia hapa.
Ndio.
Nikakutana na pepo. Nikaiambia Muthoni ushindwe. Shinda katika jina la Yesu, Muthoni unakuja hapa kwangu.
Niliona hata karibu nikupigie simu. Nilikuwa nashindwa. Muthoni, mimi nimechange. Kwani Kitoo hujaokoka?
Mimi nimeokoka.
Na mbona uamini Mungu change?
Lakini hata kama umeokoka, lazima ukumbuke pepo lililo.
Na unajua Mungu utibu hadi nini, hadi ukimwi. Unajua hivyo?
Ni ukweli.
Sasa unaweza ambia mtu ati we bado uko na ukimwi, we bado hapana mie. Na hata labda yeye hata ako sawa hata kukuliko. Kwanza zile dawa zenye unatuuzia hizi hapa.
Wewe by the dawa ziko wapi? Dawa nauza. Uliniambia uko na shida wewe?
Okay, mi yangu nitakwambia.
Yes, Becky nishampea zake.
Ulimpea?
So Becky sasa tumengoja.
Oh, na siku hizi na amechangamka.
Tumengoja tu apate mzee.
Oh.
Moja. Becky ako na mimba.
Si kwanza mngetafuta mzee kwanza.
Ndio tumejaribu. Unajua kuna mwingine aliniambia Kitoo, wewe umepea Becky dawa. Na utajua aje atapata. Wewe mwenyewe usijaribu uone kama anapata mimba. Huyu mtu sasa anaongea nini?
Enyewe aongei.
Hata fundi akitengeneza redio, yeye ndiye ana test. Ama baiskeli ukitengeneza, una mtu anasema
Sina road test.
Road test. Akasema wewe mwenyewe ungepiga road test uone iko sawa. Nikasema nitafikiria hiyo. Sasa karibu. Yeah, tumeongea story yenye haikuwa inatuhusu.
Lakini unajua story huwa inajileta.
Story huwa inajileta.
Na unajua saa hii tunaweza kuwa venye tunaongea sivyo tunafikiria. Unajua hivyo?
Si ndio?
Kaa yenye tumeongea hiyo sio ilikuwa imetuleta hapa.
Sio ndio? Sio ndio imetuleta. Sasa tuongee yenye imetuleta.
Mimi saa hii kwanza yenye nafikiria, yani ni venye nimechange, yani venye God ameingia kwa maisha yangu.
Yeah. Sasa before we go there. Praise God.
Amen.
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 Mamu ako pale na usikuwe unadanganya. Mam, pole tumeongea mambo ya kuhusu. Pole sana, lakini ujue pia sisi ni watoto na pia sisi ni binadamu.
Yeye ni mzazi.
Sawa, tuwezi kuficha kitu. Ni ukweli. Sasa tumekuwa na mama hapa tukaongea kidogo.
Yeah.
Maisha inakupeleka aje kwa sasa?
Maisha iko tu sawa. Yeah.
Maisha iko fiti.
Pelekana na Mungu bumper to bumper. Nasikia tu niko sawa. So unaona hata tuachani na mama.
Amwachani.
Kitambo hata hatukuwa, mimi nilikuwa tu pesa, pesa. Mama akiniita pesa, Yaani mapesa, mapesa saa zote.
Pesa, pesa, Unamwaga pesa. Una fake it, una fake it. Okay, so, ningependa kuuliza.
Imagine.
So saizi wewe mwenyewe unaweza ambia mtu pale hapo. Unaweza ongea mtu, unaweza ambia mtu aje?
Like everybody, not even mtu, like everybody. Msiwe na tamaa ya pesa.
We tafuta pesa zako, jitafutie. Wachana na pesa hizi za haraka haraka. Unajua kuna pesa za haraka like kulingana na kazi yenye unafanya, na kuna pesa za haraka za kufanya pia wewe unaweza lose maisha yako.
Ni ukweli.
Like yenye nilikuwa natafuta. Nilikuwa na pesa ndio, lakini hata sikuwa na raha. Yaani hata nikilala, hata saa zingine unaweza nipata nalala saa 8. Cause sina usingizi, stress saa zote.
Hebu nikuulize, what was the challenges of these things? Hizo challenges za hizi makanisa. Kuna mwenye aliniambia, oh, kuna okay, wewe tuambie challenges za upande wako.
Okay, like me, zenye hata kama sikuwa nimeingia sana, lakini challenges ni sacrifice. Hiyo kitu moja, hata sitataja hizo vitu zingine. Lakini sacrifice, usacrifice mtoto wako. Unajua sio kama ile ilikuwa ya Isaac. Ati
Isaac and Bethlehem. Isaac na nani?
Hiyo sasa.
Isaac alitaka kusacrificewa na nani?
Okay, unajua kuna ile ni nani? Ni Hana alisema- Ni Hana, unajua mama anaelewa Bible sana.
Kuna mwenye alipelekwa kwa
Atusaidia.
Mama, tuelezee nani aliyepelekwa, alipeleka Isaac kwa mlima juu akafanya kisu akataka kumsacrifice, ndipo Mungu naye akaweza kutuma kondoo zikuje Abraham na Sara waliishi miaka mingi.
Na yule, kuna
Ndio. Abraham alikuwa bibi ya Sara. Ah, Sara alikuwa bibi ya Abraham. Eh? Ah. Hiyo wimbo sana naikumbuka. Tulikuwa tunaimba Abraham na Sara waliishi miaka mingi bila kupata mtoto mmoja. Mungu akatuma nani? Eh?
Na kuna mwenye alitoa mtoto wake, like ilikuwa ni dhabihu ama ni nini, akae kwa nyumba ya Mungu.
Sasa wewe Sasa unasema sacrifice ndo zilikuwa mingi.
Sacrifice ni aina mbili. Sacrifice ndio zilikuwa mingi, although God is good juu ya maombi ya mamangu, 'cause all in all sikuweza kusacrifice mtu.
Yes, wewe hukuwahi sacrifice mtu.
Sikuwahi.
Lakini you attempted to.
But I was about.
You was about to. Kwa sababu if you try to kuchukua Shiro, umpeleke the place she don't know. Unataka sasa Imagine you take this thing very lightly, is like sasa the call of Abraham and Moses.
Imagine, yeah. Niko tu na ile unyama. Juu imagine uchukue mtoto hata kama si wenyu, umchukue umwachanishe kwa gari. Imagine hata hutaki kujua.
But that was the thing that tuseme tu okay, tuseme Mungu pia unaona wakati yenye Mungu naye wanasema hata wakati ambapo unajua Biblia Wakati ambapo tunarudi hapo kwa sacrifice.
Ya, naijua.
Wakati ambapo Mungu huyu Abraham alikuwa anaenda kumsacrifice nani?
Isaac.
Isaac. Alikuwa ameenda kumsacrifice, lakini before amfanyile sacrifice, Mungu alituma nini?
Kondoo.
Kondoo ndo ikuwe kuja kama sacrifice. Sasa hapo ndo hii kitu inaingilia hapa. Wakati sasa wewe ulikuwa Abraham umeenda kumsacrifice Isaac, Isaac tunamrudisha kama Shiro. Wakati Mungu akatuma sisi kondoo tuliokuwa tukitafuta Shila, tukaweza kuokoa nani?
Shiro.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yes, Bwana asifiwe tena.
Amen.
Hapo ndo sasa kitu kinaingilia, inaitwanga Biblia. Mungu hutuma watu.
Aki.
Mungu ako na uwezo wake.
Mambo ya Mungu ni Work in a different ways.
Yes. So please, umesema sacrifice ilikuwa mingi. Sacrifice Za kuuma, bla bla.
Za kuuma. Za kuuma. Kwa unaona hata huyu mama Shiro ndio sasa ndio apagae, unajua sasa angerudi in normal state, angekuja kunini Shiro wake, si ndio?
So wewe
Sasa ndio hapo sasa tena ningefanya tena sacrifice ni mtoe mama Shiro pia.
Sasa Mama Shiro na you was in the process.
Kai. Yani na imagine Mama Mwende, I was about Shiro, I was about and Ann. But God is good.
Na Kuna mimi nasikianga hii kitu kuingia, wanasemanga ukiingia kutoka sahau.
Hiyo yote haiwezekani. It will depend.
It will depend.
Yeah, it will depend.
So wewe venye ulitoka ni challenges gani umezipata? Maybe umetoka na kuna challenges bado zinakufinya.
Okay. For now, hizo challenge haziniumi. 'Cause kama ni like mnaniona, si mnaniona niko smart. Yeah.
Katika injili ya Yesu wa Kristo.
Hata hizo magari nilikuwa nasema mliwahi zio, hata sikuwa nataka watu wazione.
Nasikia moja ilienda.
Hata ni mbili zilienda. Tumebaki tu na moja yenye tu sisi tulikuwa tumenunua.
Na nyumba ulikuwa unajenga ilikuwa inahusikana na hizo pesa za zile vitu ama nyumba ilikuwa kando?
Hapana, Hiyo haikuanga inahusiana. Magari tu.
Magari zilienda.
I think huwa wanataka magari ndo tufanye ma accident. Ni kama hiyo. Like nikiendesha wanatuma mtu na mgonga. Ni kama ni kitu kama hiyo, niliona ni kama hiyo. Na ndio maana huwa wanapenda kunini magari. Yeah.
So that was the wanakupea magari, wanakupea nini?
Yeah, Magari, hata na pesa unakuwa nazo mingi.
Mi nataka tuambie watu hapo ukiwa free. Tangu utoke, nini unaona akijaenda vizuri? 'Cause wanasemanga kila mtu akifanya kitu ama akiacha kitu, kila kitu wana challenges yake.
Okay, like mimi, kitu yenye naona haiendi vizuri, lakini najua Mungu ndiye mwenye mambo yote. Ni pesa. Kwa saa hii nimeishiwa.
So unataka kurudi huko?
Hapana, sitaki kurudi huko. Sitaki kurudi huko 'cause unajua unaweza kuwa na pesa mingi lakini hazitimizi mahitaji yako. Unajua hivyo? Lakini unaweza kuwa na pesa kidogo na kulingana na venye unaitumia. Unajua the more you have money, una misuse. Do you know that? But when you have enough money, you will nini, utaitumia kulingana na mahitaji yako.
Na hitaji lako.
Lakini ukiwa na mingi unajipata hata una misuse. Hata unaweza hata sasa unaona kama yangu ilikuwa ni ya kuhonga.
Ya kuhonga.
Like mtu aki nini akitekwa nyara napeana do. That's Misusing.
Napeana do.
Yeah?
Okay, so nilitoka hapo mkiwa mnagombana na sister yako akitaka kujua mtoto wake, tukasema mtakaa chini muongeleshane. But alikuwa anakudoubt 'cause nakumbuka the last what she said, alisema yeye atakusamee akiweza kuona mtoto wake akiwa in a good condition, na sisi hatujamanage maybe kufika kule. Mlipatana tena akaona mtoto wake ama how was it?
Okay, alimuona. Aliona mtoto wake.
Then?
Na hapo unajua saa pia yeye venye aliombewa alichange na akarudi kwa nini yake. Sasa ni yeye anajielewa sasa. Na mtoto alikuja from nini school.
Kutoka.
Na sasa wakaonana. Na saa hii hata wanaongeleshana vizuri. Hata ni yeye, hata ni yeye ana nini, ana prepare mtoto wake akienda shule.
Mwambie niko tu kwa nyumba.
Yeah.
So yeye ndiye ana prepare mtoto wake.
Ni yeye Saa hii tuko fiti kabisa.
Okay, saizi mko fit? Muthoni, mimi hupenda watu na mimi sijaitaka kukosana na mtu na mimi hupenda amani kila wakati.
Yeah, amani.
Najua binadamu hukosea, but usilipishe mabaya kwa mabaya.
Yeah, usi
So mimi nataka uangalie hii kamera uweze kuongea kitu chochote ambacho maybe unataka kuongea kuambia mafans. Anything unataka kuambia, kwa sababu before Becky afika hapa maybe ndo tuweze kumunipe. Nasikia mmeniletea zawadi ndogo ndogo.
Yeah, tumekuletea.
So Before munipe hiyo zawadi, najua watu wanasemanga Becky ni my wife.
Hiyo nayo lazima.
So zawadi iwezi ingia kama Becky hayuko hapa.
Exactly.
Sio hivyo watu wanasema.
Ah, wachana.
Sasa wewe wachana na watu.
Husema, wachana na watu waendelee kusema. Si hata wewe ulisema ati nini? Ati madevo za Muthoni na already unajua nimeombewa. Sasa wachana na watu waseme.
Ati karibu nipigie simu.
Eh, haki.
Lakini hiyo kitu wewe unajua mimi nimeingia kwa nyumba nakuta kitu imesimama hapa.
Kwani am I kani shetani ako kila mahali. Do you know that?
Mimi nilidhani umenifuata Muthoni. Nikajua tu Muthoni amenifuata hadi kwangu. Sasa anataka kuniangamiza.
Ama ni potovu.
Niko na amani potofu. Amani yangu iko. So angalia hiyo kamera, maybe nimekupea dakika 2 mzuri za kuambia mafans kenye uko nayo, uwaambie ni nini umesoma na nini umebadilika na hii story. Hii story yenye tumefanya. Ni lesson gani ina give outside there? Tuambie tu, ama wewe ongea kenye hautaongea ndarudi kukuuliza. But kama utaongea kila kitu sitarudi. Nimekupea dakika ngapi?
Mbili.
Mbili ama tatu za kuangalia hiyo kamera na ujiongeleshe kama uko na kitu ya kuongea. Karibu.
Thank you.
Yes.
Okay, mafans. Unajua kwanza mlikuwa mmenichukia. Sidhani, sijui kama saa hii mmenipenda. Lakini tutaona tu kwa comments. 'Cause saa hii I'm a changed person now na namjua Mungu saa hii. Hii ile mambo yenye nilikuwa nafanya hata siwezi dhubutu kufanya tena. Na watu wenye wako kwa hili, kundi kama hilo, imagine haki mtoke, hakuna benefit mtapata, 'cause hiyo yote ni kama hiyo yote ni useless. Yani everything without God is useless. Everything without God is hata sijui nitasema nini. 'Cause yani kwa kila jambo lazima umhusishe Mungu. Na ukimhusisha Mungu kwa kila kitu kwa maisha yako, lazima kila kitu iende vizuri. Kwa hivyo hata ili kukaa ndani ya Mungu na umtegemee Mungu, hata kama we ni maskini, usiende kwa tamaa ati ndio ukuwe na mapesa mingi hizo za ushetani. Pia Mungu ako na pesa. Kwanza za Mungu hata ni mzuri sana, na mtakula na familia yako mkiwa nini, mkiwa tu sawa. 'Cause hakuna mambo ya kusacrifice. 'Cause katika ndoa huwa tunasema watoto ni baraka, si ndio? How comes watoto ni baraka, mmebarikiwa na watoto, alafu tena muwapatiane? Sasa nini, mkipatiana mtoto itakuwaje? Na hiyo ilikuwa ni baraka. So mi ile kitu naweza sema, Hata kama wewe ni bibi na bwana na mko na watoto, nyi kaeni tu, kama nyinyi ni maskini muombe tu Mungu na Mungu atawabariki na Mungu atawapea mali. Praise God. Praise God, mafans. Hapo sitaacha. Hiyo mambo ya kusema praise God, hapo sitaacha hadi shetani atetemeke. Cause mimi nilitoka kwake. Na saa hii mimi ni mtu changed sasa. Sasa mimi namtumikia Mungu, hata yani nitaambia mama tuweke kanisa. Cause mama naye ni mhubiri pia. Mama ni venye hatujanini kanisa, sijui tutaweka kanisa. Juu mama enyewe mama ameplay role kubwa kwa maisha yangu. Na una imagine step mom. Unajua sio step mom wengi uanga wana nini, wanapenda watoto wenye sio wao. But mimi mama yenyewe amenionyesha njia za Mungu na amenielekeza zile njia zote za kumjua Mungu. Ni mimi tu nilikuwa nakataa kumfuata. Lakini kwa saa hii mama akienda kila mahali, hata biashara zake akitaka ni saa hii mama hata akona. Imagine, yani mambo inakuanga funny. Mimi ndiye nilikuanga tajiri. Eh? Na hii utajiri fake. Saa hii mama sasa ni tajiri, eh? Kutoka kwa Mungu. Saa hii hata nataka tuweke biashara. Mimi na Shiro wetu na Shiro na mama Shiro na hata na mam tuweke biashara. Na tuweke glory to God.
Na mimi mwenyewe unaniambia aje sasa?
Biashara. Yeah. Wewe aki Kitoo sijui what we read.
Mimi niko sure unasema nilikuharibia.
Lakini ni venye tu mafans nikikuhug wataanza kumwambia huyo munanio wako. Sitaki amwambie.
Nani huyo? Nani huyo sasa?
Huyo mwenye unamtaja hapa. Najua mi bado sijamjua mi bado.
Sasa umemuita mnani?
Imagine sijaimjua. Huyo ulikuwa unamuita nani?
Mnonio? Amemuita aje?
Huyo si wewe unamjua.
Mimi sasa haya, kando na kunihug, unaweza niambia aje? Juu mimi najua, unajua mimi najua unasema nilikuharibia.
Mimi shukran. Aki imagine, hey, na hiyo mbona watu hawaku comment? Lakini kuna mtu mmoja alicomment akasema, wewe na yeye Kitoo, kwani hauamini Muthoni amechange?
Akasema
Na ni ukweli, kwani hauamini nimechange?
Kwa hiyo prank.
Tuachane na hiyo. Hauamini nimechange?
Mimi sasa naamini umechange. Unaona kulingana venye mambo iko.
Unaamini?
Mimi sasa naamini umechange fully.
Kwa hivyo hata ukiprankiwa na ghost tena hautaniita.
Ah, saa hii siwezi.
Hautasema ni mimi.
Ndio hiyo pepo ndaiita jina tu yake niseme pepo toka hapa. Si Muthoni tena.
Unaona like nikikemea pepo niseme pepo Kitoo. Mimi nini? Hiyo pepo nimeipea jina.
Okay, Mama ameniambia mliweza mkakaa chini mkasoti mambo yenu na kina mama Mwende huko.
Na itakuwa inanivisit. Yeah.
Mlisoti.
Tulisort.
So sasa hii familia iko welo welo?
Yeah, welo welo, very welo. Yeah.
Mambo shwamba.
Yeah, kabisa.
Sawa.
Saa hii mimi na mama Mwende. Unaona venye tulikuwa tunafurugana mpaka tuna fight. Saa hii mama Mwende akijua anaenda mahali atachelewa. Ananiambia upike chakula kingi, hata sisi tutakula sana.
Mna share chakula.
Yeah. We share and we eat together.
Huyo ni nani?
Yeah, tuko hivyo.
Kuna mtu anafinya kengele.
Na nakwambia God is good.
Wanasemanga God is good all the time and all the time God is good and that is
Yani mimi naona tu heri Mungu wenyewe.
That is nature.
God is good. Sasa tuko sawa kabisa sisi wote.
Begi begi.
Sasa hivi. Baba, please. Kutoka Murang'a.
Mama ametoka Murang'a amefika.
Nimekimbia.
Guy.
Huku huku. Mbona hizi lights zinawaka?
Hizi light zinawaka kwa sababu zinawaka.
Sasa Otis.
Otis yako fit. Otis mama.
Kuja mbio. Unaendaje?
Sisi tuko tu hapa tunapiga kelele hapa.
Mnapiga kelele. Mnapiga kelele hizi malights zikiwa.
Tuna test.
Mna test nini?
Angalia nyoka, umekuja na nyoka wewe?
Unajua, acha ni
Umekuja na nyoka?
Unaona?
Mimi nimemiss Muthoni, mimi unakaa poa.
Mimi niko sawa. We. Sasa mambo ya hiyo mambo yenyu sasa msiniletee sasa.
So umeokoka?
Nimeokoka kabisa.
Nakumbuka siku pepo ilikuja hapa.
Imagine anaita hiyo pepo mimi.
Are you sure? Unajua Kitoo, unajua mimi acha nikwambie kitu moja, siaminingi Kitoo. Kitoo ananifanyianga vituko. But acha nikushtaki.
Nishtaki.
Aki ananifanyianga vituko. Unaona sasa I really doubt.
Na bado.
I really doubt hapa.
Haturekodi by the.
Ati amrecord.
Tumeseti tu tulikuwa tunakungoja tuanze kurekodi.
Sasa ningoja ndio mseti. Mnihoji hadi mama unakubali hiyo story? Au tuna record au ni
Haturekodi walai. Walai bila haturekodi.
Unajua mnachezanga na mimi.
Haturekodi.
Iko tu flat.
Eh? Hadi iko tu
Muthoni amesema hapa hivi. Anataka tuingize kwa hii mambo. Wewe unaona aje?
Mambo gani unaingia peke yako?
Unasikia? Unasikia? Unasikia huyu?
Hii yako.
Hebu atafute Muthoni mwingine.
Wewe unaona aje?
Ah, unamtempt sasa. Unajua Bible inasema Usiwahi.
Imagine.
Ni mambo gani nimesema? Wacha kujichazia.
Wewe sina mambo gani?
Wewe ungeniuliza mambo gani? Wewe sikukuja tu hapo unasema Mungu, mimi mambo gani?
Hapo ulitamani.
Mimi nasema aje Muthoni ameleta zawadi. Unajuaje ningetaka kusema Muthoni amesema atu join kwa hii mambo ya zawadi.
Lakini nimefurahia. Lakini nimefurahia. Kitoo. Kitoo. Mnaniambia mrecord, mmevaa hizi za nini?
Hii nimemwekelea.
Si. Inawaka.
Tuna set.
Inawaka. Ona, ona. Nakuwa nafikiria sioni.
Unajua kitanda huwa hatutandiki kwa sababu tunalala.
Hapana.
Ikae smart.
Kitanda inatandikwa ikae smart.
Ngoja nione. Hii unataka kusema kitu Iran?
Iran.
Iran.
Ninaona mtu anaonea wapi?
It is just going back.
Sasa wewe hujui kwenye anaonea, kaa hapa basi urekodiwe. Oh, tumekuwa tuna record by that. Sasa uko kwa kamera live and direct. Kama ungekuja na kielele yako ukisema oh Kitoo Kitoo babu, oh sijui nini, uzuri si wa.
Hata ingekuwa poa.
Mafans nimetaka mprove. So unaona mimi na Becky hakuna kitu tunaongeanga naye. Ameingia tu mbio mbio.
Proveni.
So ulikuwa unamaliza ukisemaje? Pale ukisema watu wafanye aje?
Okay, mimi Aki watu wa nini? Watu wamwamini tu God.
Umeingia kwa interview ya wenyewe, umeona?
Becky, watu waingie kwa Mungu.
Umeingia kwa interview ya wenyewe.
Waache hiyo tamaa.
Umeingia kwa interview ya wenyewe.
Tamaa mingi Becky, waacha kucheka wewe. Unacheka kwa matanga. Unaona mimi kwanza.
Muthoni, malizia tukiondoka.
Mungu, kaa ningeongea kitu mbaya.
Watu wakae kwa God na waachane na hizi nini za haraka, pesa za haraka. Watu wafanye, vijana mfanye kazi. Si eti mnalala eti mara kama ni kijana mdogo ako na sugar mummy, pia hiyo sio poa. Juu unafaa unini ufanye kazi. We kama ni kijana ukuwe responsible. Si eti unaletewa kama umelala like who? Who does that?
Like who?
Eh?
It who does that?
Si ndio? Sisi tuko sawa. Kama mimi nikipata mzee, mimi hata kama ni kukaa, mimi niko sawa juu ama lady.
Sawa. Wale.
Na sisi ni watu wa kuletewa kama tumekaa.
Sasa wewe lakini mambo na familia yako iko sawa.
Eh, familia iko sawa.
So mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kitoo Smart KE TV.
Kabisa. Kabisa na hapo.
Wacha mama akuje hii pande sasa tuweze kupewa zawadi, si ndio?
Yeah.
Becky songa, mama akuja akalia hapa. Becky songa, Becky songa, mama kuja. Mama kuja sasa, mama ingia tupewe zawadi, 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 zawadi inakuja. Mama utapitia wapi? Mama Otis, wacha mama apitie nyuma yako. Becky weka hapa. Mama pitia nyuma ya Otis ukuje hivi. Zawadi ndio hizo zinaingia hapa. Tunaletewa zawadi sasa. Mama kuje alete zawadi.
Najua ni vitu mingi. Ni vitu mingi.
Mama kaa hapo ulete zawadi. Yes.